Haya. Vijana ria, vijana timim, wamama hai. Mimi naitwa Nuru Okanga. Si mnanijua? Si mnajua mimi ndio mimi? Si mnajua mimi ni ndume? Na pia nyinyi watu wa Busia, natambua nyinyi kama viongozi. Tumekuja hapa na Mheshimiwa PK Salasya ili vijana wetu wa Western. Haya. Asante sana vijana wa Busia. Asante sana. Haya, vijana wa Busia, mimi nawapenda sana. Kwa sababu mimi nikikuja huku mnanikaribisha kama mtu niko nyumbani. Sasa mimi nataka niseme hivi ya kwamba hii vuguvugu tumeanzisha ya vijana. Nataka vijana tushikane. Tukishashikana tuunde serikali. Namba 2, nataka wale vijana wako na power, uko na uwezo ya kusimama, mjitoe kwa siasa. Vijana wa Busia msimame viti, muendee kwa hiyo viti ya MCA. Ukiguza PK umeguza sehemu yangu nyeti. So mimi naomba wenye nimekuja mmenikaribisha, nimepiga asante, tutembee pamoja vijana. Mimi napenda vijana na mimi natembea na vijana kwa sababu uongozi iko kwa vijana. Sawa sawa. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Okay. Sawa. So nataka niseme hivi, nataka niseme ya kwamba tutakuwa na siku ambayo tutaweza kuongea mambo ya kwenda mbele, lakini muhimu sana, sisi watu wa Busia tumedharauliwa sana, kwa sababu sisi ikifika wakati wa kura tunakuja wanasema Busia ndio stronghold yao. Ikifika wakati wa positions, sisi watu wa Busia mnatengwa. Ndio pia sisi tunataka tujiulize Busia kama jamii, and this Busia ikipata uongozi mzuri ambayo inaweza kushikilia economy yetu, Busia inaweza kuwa a very vibrant town. So mimi nataka niwaulize watu wetu wa Busia, tuachane na mambo ati kuja kupangwa. Mara hii tunataka sisi wenyewe tujipange. Wakati wa viti wanapeleka kule kwao, wakati wa kura wanawaletea nyinyi hapa, ati wanapatiwa CS. Wakati wamepata kwa Gen Z wakachukua wakaenda huko. So hiyo ndio maneno ambayo tunasema, na tunasema mara hii hatutapangwa, lazima tushikane mkono ndio tupate tuweze kuheshimika. Otherwise, asanteni sana na Mungu aweze kubariki.